Mina hakika yale matusi ambayo tunatusiwa sisi katika zile social media, kama ni sisi watu wa pwani tulikuwa tumesema maneno yale, nafikiri watu wangekuwa wameshachukuliwa hatua. Lakini mumeona matusi mpaka matusi ya nguoni, lakini hakuna hatua yoyote serikali imetukua. Sasa mimi nataka kuiambia serikali neno hili, ikiwa Waembu wafaa kutetewa uchumi wao, uchumi tu wao, shida yao ni ya uchumi. Sisi na sisi ni raia kama raia wengine, twafaa tutetewe akili za watoto wetu, elimu za watoto wetu, afya za watoto wetu. Hatutokubali kabisa, hatutokubali. Mokokaa kwanza haipo katika katiba ya nchi, ni kitu kimeanza jana na juzi. Watu wasitudanganye kwamba tutalisha watoto wetu vipi, tutasomesha watoto wetu vipi. Sasa nyinyi wenu wasome, wetu wazembe. Wenu wasome, wetu wafe kwa wazimu. Wenu wasome, sisi tupate hasara. Twasema hatutaki mokokaa, na hii si gavana alokataa, tulokataa ni sisi watu wa pwani. Jimbo la Pwani lote linakataa mokokaa, na sasa si jimbo la Pwani tena peke yake, watu wa Rift Valley wametuunga mkono, na tunawaomba Wakenya wote, majimbo yote ya Kenya yaunge mkono kukataa mokokaa. Mokokaa ni madhara, mokokaa ni hasara, mokokaa ni izara. Takbir! Allahu Akbar! Tumesema la, hatutaki mokokaa. Mbona yeye hatumii? Huyo anasema starehe ya maskini, muulize swala. Yeye mbona hatumii? Kisha ule maskini munamzidisha umasikini kwa kula mokokaa au munamfanya tajiri? Sisi tunataka maskini ile peni lake alilonalo alieke, anunue ardhi, anunue shamba, anunue boti, afanye jambo ambalo litamletea yeye uchumi, si kuwatajirisha Waembu. Sisi tunalolikataa tuwe mafukara sisi, Waembu watajirike. Hili tumelikataa. Na wasema watakataza simiti isiingie kwao. Simiti kwao wanajengea majumba. Mokokaa sisi tutajenga nini kwetu? Mokokaa kwetu yavunja majumba, mokokaa yaharibu mashule yetu, watoto wetu wanakosa malezi mazuri. Na tunamwambia yule Makarina aliyemtukana Mama Zamzam, Mama Zamzam aende kotini, kwa sababu ushahidi alionayo ni wa kutosha. Yeye lazima atoe ushahidi kwa zile tuhuma za urongo alomsingizia yule mama. Na yule ni mama kama mama mwingine, yule mama ana watoto wake. Je, Makarina yuko tayari watoto wa Mama Zamzam wamkashifu yeye na wamkashifu mke wake na wamkashifu mamake? Atakubali? Kwa hivyo tunamwambia akome, akome na akome, na kama hakomi tutamkomesha. Wassalamu alaikum.
Na mimi kukutana nanyi sitazungumzia habari ya Muguka sana, lakini nataka tu nijibu mwenzetu ambaye ameongea lugha ya matusi. Yeye alikuwa anaona kama lugha ile anamtukana Mama Zamzam, lakini kwangu mimi imeonekana kama ni madharau kwa wanawake wote. Manake yale waliotamka na kukosa kuelewa kwamba yule mama ni kiongozi, na kukosa kuelewa kwamba yule mama ana mzee wake, na kukosa kuelewa kwamba sheria iko za nchi hii. Sasa mimi kwanza, kama mtu ambaye amekomaa katika upande wa disability na mambo zake, tunaweza sema kwamba ukiuliza kila mlemavu Mombasa viongozi wao ni kina nani, watakuambia wajui Makarina ni nani. So Makarina tunaweza kusema ni kiongozi wa Wameru. Disability, kama ni kiongozi wa disability Meru, aongoze Wameru katika njia inayofaa. Viongozi wetu wote paka wa national tunawaelewa kwa majina na wako na respect na wako na heshima. Sasa mimi Makarina ninaomba tu aweze kuapologize, kwa maana ni sisi jamii ya walemavu wa Mombasa tumeongea baada ya kutazama zile maclips na zingine pia tulisikia ambapo haikutufurahisha kwa kumuita gavana wa Mombasa takataka. So anything you need to do, please fuata protocols, fuata sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake, iweze kuonekana nani ndio mbaya, nani ndio mzuri. Lakini kama unajiita kwamba we ni leader, Alafu unaingia kwenye media na matusi zile. Na sisi huyo mama unayemtukana hapa Mombasa, sisi tumempa respect. So tunahitaji mupatie viongozi wetu heshima inayostahili. Makerena, sisi tumekujibu kama walemavu wenzako, na ukiendelea mbele kuongea pia, sisi pia tutazidi kurudi kwenye media. Asanteni sana.